Wakati vita ya ufungaji bora ikizidi kushika kasi kwa miamba wawili Feisal Salum nyota wa Azam FC pamoja na Aziz KI nyota wa Yanga ambao inanolewa na kocha mkuu MiguelGamondi, kuna sekeseke jingine ambalo nalo pia limekuwa likizua gumzo kuhusiana na ishu ya miamba hawa wawili kutajwa kwamba huenda hawatakuwa katika timu zao wakati ujao kutokana na ofa ambazo zimewekwa mezani pamoja na matakwa ya wachezaji hao kutokuwa tayari kuwa kwenye timu hizo ambazo wanazitumikia kwa sasa. Umenipata vilivyo mwanawane? Inatajwa kwamba mwamba Aziz KI nyota wa Yanga ambaye ni kinara wa utupiaji wa mabao ndani ya ligi kuu bara akiwa ametupia jumla ya mabao 17 msimu wa 2023-24 ambapo Yanga ni mabingwa wa ligi kuu bara wakiwa walitua taji hilo mara baada ya kufikisha pointi 71 kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Mtibwa Sugar uliochezwa uwanja wa Manungu, Morogoro. Habari zinatajwa kwamba mkataba wa Aziz KI unagota mwisho msimu wa 2023-24. Ni mechi za mwisho ambazo anazicheza kwa sasa, ambapo kwenye mchezo uliopita ambao ulikuwa dhidi ya Dodoma Jiji uliochezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma, alifunga mabao mawili na kufikisha mabao 17. Ni miongoni mwa michezo inayotajwa kuwa ni ya mwisho kwake kuonekana akiwa amevaa uzi wa Yanga, kwa kuwa kuna timu mbalimbali barani Afrika pamoja na Ulaya ambayo zinahitaji kuipata saini yake. Aziz KI ambaye mguu wake wenye nguvu ni ule wa kushoto ukiwa umefunga jumla ya mabao 15 na mguu wake wa kulia ukiwa umefunga mabao mawili katika hayo mabao 17 ambayo yamefungwa. Anatajwa pia kuwa kwenye rada za mabosi wa Simba ambao wao waliweka wazi kwamba watamchukua bure kwa kuwa ni mchezaji huru na wanahitaji saini yake kwa sababu wanatambua mabosi wa Yanga wameshindwa kumuongezea mkataba mpya na amegoma kusaini dili jipya mwamba Aziz KI katika timu ya Yanga, jambo ambalo linawapa jeuri mabosi wa Simba kuamini kwamba wataipata saini ya Aziz KI. Ni Ahmed Ally, meneja idara wa habari na mawasiliano wa Simba, aliyeweka wazi hivi karibuni kuwa wanahitaji kuipata saini ya Aziz KI, kiungo mshambuliaji wa Yanga, kwa kuwa ni mchezaji mzuri na ni mchezaji huru, hivyo wao watapita naye chapu kwa haraka, kwa kuwa haitakuwa ni gharama kubwa kwao kumpata. Tunahitaji kuipata saini ya Aziz KI yule mchezaji, kwa sababu ni mchezaji ambaye yupo huru, mkataba wake tunajua unaisha na hajaongeza mkataba mpya kwa kuwa amegoma kuongeza mkataba mpya, hivyo tutapita naye na tutamchukua bure kabisa. Ilikuwa ni moja ya taarifa iliyotolewa na Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba. Wakati Simba wakitajwa kwamba wanahitaji saini ya Aziz KI, pia Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini inatajwa kuwa kwenye hesabu za kuinasa saini ya mwamba huyo ambaye yupo kwenye ubora ndani ya ligi kuu bara akiwa ametoa jumla ya pasi 8 na kwenye ligi ya mabingwa Afrika alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa ni chaguo la kwanza la kocha mkuu MiguelGamondi mpaka timu hiyo ikagotea hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, ikiwa ni moja ya rekodi kubwa ambayo imeandikwa na wachezaji wa Yanga chini ya kocha mkuu MiguelGamondi ambaye ni master kabisa kwenye mchezo wake wa ligi dhidi ya Dodoma Jiji. Dakika ya 30 mashabiki walisimama na kupiga makofi wakishangilia kwa kuwa ameweza kufanikisha timu hiyo kutua taji la 30 la ligi kuu bara. Wababe wengine ambao wanatajwa kuhitaji saini ya Aziz KI ni Orlando Pirates kutoka Afrika ya Kusini. Nao pia wanahitaji saini ya mwamba huyo kwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wapo sokoni na ubora wake unatambulika kwa vitendo ndani ya uwanja, jambo ambalo linaongeza thamani ya mchezaji huyo. Lakini kila mmoja anasema yake, ambapo na Yanga pia nao wapo mezani wakihitaji kuzungumza na mchezaji huyo.
Ally Kamwe, ofisa habari wa Yanga, aliweka wazi kuwa ni kweli mpaka sasa bado hajaongeza mkataba mpya nyota Aziz KI kwa sababu wapo kwenye mazungumzo na swala la mkataba ni mazungumzo ya pande zote mbili, hivyo wakifikia sehemu nzuri huenda akasaini, na ikitokea wakashindwa kupata saini yake basi watajua namna gani ambayo wanaweza wakafanya, kwa sababu kuna mpango wa biashara ambao unafanyika ndani ya kikosi cha Yanga. Kumbuka kwamba ni Yanga pia hiyo ilimuuza Fiston Mayele ambaye alikuwa katika ubora wake, na sasa huenda ikawa ni zamu ya Aziz KI, kiungo mshambuliaji wa Yanga ambaye anavaa jezi namba 10. Kaitibua rekodi ya jezi namba 10 kwa sababu amefunga zaidi ya mabao 10, ambapo yeye mwenyewe aliweka wazi kuwa hana malengo ya kufikiria kuhusu tuzo ya kiatu bora cha ligi kuu bara. Zaidi ni kuona kwamba timu hiyo inapata mafanikio. Tayari taji la ligi liko mezani na wana kazi nyingine kwenye kombe la CRDB Federation Cup ambapo watakwenda kucheza Zanzibar, uwanja wa New Amaan Complex, itakuwa dhidi ya Azam FC. Ikumbuke kwamba Azam FC ni timu ambayo walicheza nayo kwenye fainali iliyopita uwanja wa Mkwakwani Tanga. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma Azam 0-1 Yanga, na bao la Yanga lilifungwa na Kennedy Musonda. Hivyo wanakwenda kukutana kwa mara nyingine tena katika fainali inayotarajiwa kuchezwa New Amaan Complex ndani ya dakika 90 kusaka bingwa wa CRDB Federation Cup. Kikubwa ambacho kinahitajika kwa sasa na ambacho kinatajwa kwamba kitaweza kumbakisha Aziz KI ndani ya kikosi cha Yanga ni mkwanja, kwa sababu anahitaji malipo marefu kwenye mkataba wake pamoja na maboresho ya mkataba wake ambao unagota mwisho kwenye mzunguko huu wa pili wa 2023-24, na tayari Yanga wao ni mabingwa wa ligi, hivyo kama ataondoka ataondoka akiwa na rekodi nzuri, wametoa ubingwa, na yeye kama atatua tuzo ya kiatu bora cha ufungaji na itakuwa ni rekodi nyingine, kwani ile rekodi iliyowekwa na Fiston Mayele ya kufunga mabao 17 tayari Aziz KI ameshaifikia na kuivunja rekodi hiyo kwa kuwa ametoa jumla ya pasi 8 za mabao, akiwa ni mwamba aliyehusika kwenye mabao mengi ndani ya Yanga iliyofunga mabao 24 baada ya kucheza mechi 28, na imebakiwa na mechi mbili za kukamilisha mzunguko wa pili 2023-24. Kwa upande wa mwamba Faisal Salum ambaye yeye ametupia jumla ya mabao 16 ndani ya ligi kuu bara pamoja na pasi 7 za mabao, akiwa ni namba 1 kwa utupiaji katika kikosi cha Azam FC inaondolewa na kocha mkuu Yusufu Dabo, ambapo bao lake la 16 alifunga kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo uliochezwa uwanja wa Meja General Isamuhyo. Anatajwa kwamba yupo kwenye rada za timu kubwa barani Afrika, huku ikielezwa kwamba watani wa jadi wa Yanga Simba nao pia wanahitaji kuipata saini yake, lakini kuna kipengele kigumu cha kumpata mwamba huyo kama atatoka Azam kuelekea Simba, jambo ambalo linatajwa kwamba huenda likachelewesha dili hilo la mwamba Faisal Salum kusepa katika viunga vya Azam Complex. Ipo wazi kwamba ukiwa ni msimu wake wa kwanza kuwa ndani ya kikosi cha Azam FC, Faisal amekuwa katika ubora wake akiwa ni chaguo la kwanza la kocha mkuu wa Azam katika mechi za ushindani, jambo ambalo limeweza kumfanya aweze kufikisha mabao hayo 16. Na yeye pia kuhusu ishu ya tuzo ya kiatu bora aliweka wazi kuwa hana hesabu za kutwaa tuzo hiyo, bali anachofikiria ni mafanikio ya timu kwanza, kisha mengine yatafuata. Tusubiri na tuone nani atakuwa nani na nani atakuwa wapi, kwa sababu ligi inagota mwisho na bingwa tayari ashajulikana na itafahamika nani atabaki na Aziz KI, nani atabaki na Faisal na wapi watakuwa wachezaji hao kwa msimu mpya ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Ni sauti ya Lunyamadi Zombriuka, a boy from Njombe, place to be.